Nitumie fursa hii kusema jambo moja muhimu sana na ambalo sisi kama wananchi huwa tunalisahau. Maneno mengi yapo, lakini maarufu yanasema ukilipa dai risiti, si ndio jamani? Au hayo hatuyajui? Ukilipa dai risiti. Moja ya jambo ambalo limeonekana hapa wazi ni kwamba tumekuwa tukifanya malipo ya kinyemela nje ya utaratibu. Malipo yoyote ya serikali yana utaratibu wake, na fedha ya serikali hailipewi mezani. Fedha ya serikali hatupeani mmoja mmoja tukagawana. Fedha ya serikali inaingizwa kwenye akaunti ya serikali na inatolewa kwa utaratibu maalumu, akiwemo na mkurugenzi kupitisha kwamba sawa, nenda kalifanye hili. Sio mtu tu wanakaa, fedha zinakuja zinatumika, na hilo tutalichukulia hatua. Yoyote aliyehusika na jambo hilo la kula fedha, kwa sababu hiyo kwa lugha nyepesi kuliko zote ni matumizi na ulaji wa fedha mbichi, hatutalinyamazia. Tutalichukulia hatua yoyote aliyehusika arejeshe hizo fedha zetu. Kama amezila atazitapika, kama kutokutapika utafanyaje? Eh? Hivyo hivyo. Lakini hatuwezi kukubali fedha ya serikali itumike vibaya. Ndugu zangu, nyinyi ni mashahidi. Miongoni mwa kata ambazo zimenufaika, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ameleta shule pale ya msingi mpya ya mikondo miwili zaidi ya milioni 600 iko pale. Zile ni fedha. Lakini maendeleo mengi tunayozungumzia, tuna barabara hapa tunayojivunia, na shule hii ya Kakuni iliyoko sasa hivi hapa vile vile wote tunajivunia, kuna madarasa yameongezeka, ni fedha zetu pia. Sasa ikiwa kuna makundi ambayo hawapitishi fedha katika mfumo wa kawaida, hawa si ni wezi jamani? Mimi sijasema nani mwizi, lakini ni wezi hao waliofanya hivyo, au sio? Ndio hivyo. Hao eh. Haya. Huo sio utaratibu sahihi, na mali ya serikali, wajibu wetu mwingine ni kuzilinda, kuhakikisha kwamba zinatumika katika utaratibu sahihi na zinatumika kwa mambo sahihi. Lazima kuwa kuna utaratibu sahihi, na yale yanayotumika, fedha ile itakapokwenda kutumika yawe ni mambo ambayo ni sahihi na kwa maslahi ya wanakijiji wenyewe. Kwa hiyo hayo ni miongoni mwa mambo niliyosema kwamba tuyazingatie. Kwa hiyo hata hizi fedha tunazozitoa kidogo kidogo, michango tunayotoa kidogo kidogo hii, tuhakikishe tunapewa risiti. Usikubali ukadanganyika kwamba haya ni mambo ni mimi na wewe na kusaidia. Hamna kusaidiwa. Ukishatoa fedha hakikisha unapewa risiti, ndio salama yako, ndio utaratibu sahihi. Na jambo hilo tukilifanya katika mfumo huo, tutaongeza mapato yetu ya kijiji na hatimaye tutakuwa na uwezo mzuri wa kufanya maendeleo ya kijiji na maendeleo yetu ya Kibaoni.